Kwa majina inaitwa Grace Duta Kehio. Naambia serikali makuje karibu na sisi, alafu tukue pamoja. Tukikuwa pamoja tutaona mambo yetu ni mzuri. Na mawashe pita ya kuleta ndani yetu. Sisi hajui pita, ndio hawa madam tuletea pita. Makijadiliana makae mzuri, hata sisi tutakaa mzuri. Sisi tunamjua, kwa maana sisi ndio tulimchagua. Tunamjua hiyo, manasema ground hiyo, sisi ndio tulimchagua na tunampenda. Hata akikuja kwetu tutampenda. Si hapana kumwacha, tulikuwa tunampenda mpaka pale vile tuli juzi na sasa. Kiswahili ndio.
Majina naitwa Monica Boro, na kwanza ni kutoa shukrani zetu kwa wenye tuliwachagua kwa hapa ground. Kwa hivyo huku ground sisi tunasema sisi tunataka kazi kutoka huko juu, tunafuata William Ruto kutoka huko juu mpaka huku chini. Tunasema sisi tunataka kazi, tutaki kupiganishwa, tutaki kupiganishwa huko kwa ground. Sisi matakwa yetu ni tutengenezewe mabarabara, kazi, shule, kila kitu, mahali tunakaa, maji, stima, hiyo ndio tunataka. Hatutaki siasa. Sisi tunataka tufanyiwe kazi kama wananchi wa huku ground. Ama tumesemaje wananchi? Tukiwa na mama wetu wa county tunamuunga mkono kwa kazi yenye anafanya katika hapa ground. Hatutaki kusikia akipiganishwa na viongozi.
Kwa majina naitwa Steven Thuku, mkaaji wa hapa Rurii, Youth Representative. Wa kwanza ningependa kushukuru Rais wetu William Ruto. Tulitokelezea kwa barabara tukitaka kusikizwa na yeye, na alifanya vizuri juu aliweza kutusikiza. Tunamshukuru sana na tuko macho sana kumwangalia jinsi atakavyo tufanyia. Na pia tulishukuru kama vijana, alisema atatupa kazi mtaani, na wanarika tumegoja hiyo kazi kwa hari na gamu. Na tungeomba hiyo vita ambayo iko katika serikali, tungeomba tafadhali muweze kutufanyia kazi, tuache kusikia mvutano, tunasubiri kazi kama wananchi ama wanarika. Okay. Kwa vile tulivyoweza kuongea na president, tumeangalia tukaona kwenye hajatuangalia katika serikali yake vizuri jinsi tungependa. Juu tukiangalia tunaona wazee ambao wamefanya kazi, wamemaliza ugavana, wengine wamemaliza viti, ndio wanaingizwa kwenye serikali. Tungeomba angalau aweze kupea vijana wetu wandogo ili waweze kujiamsha na waamshe nchi yetu. Kwa hii vita ambayo inaendelea kwa wakati huu, sioni haswa kama inaweza kutimia jinsi tulikuwa tunatarajia, kulingana na jinsia tunaona serikali jinsi wanaanza kuvutana. Mkubwa president wetu pamoja na mdogo wake jinsi wanavyopigana, hata tunashindwa kazi itaweza kufanyikaje. So tunakosa imani, tungewaomba kwa heshima waweze kusikizana, watufanyie kazi juu tuliwachagua wakiwa kwa umoja, waendelee na ule umoja hadi mwisho. Sisi tunataka kazi, hatutaki vita. Okay, niseme kwa wenye wanazunguka wakisema wanajua ground, sidhani wanasema ukweli juu ground hawaielewi, juu hawakaangi huku, wanakaa huko mijini. Sisi ni sisi tunajua shinda tunayoipitia. Nikihitaji if nyanya yangu amegonjeka, nahitaji kukimbilia huyo kiongozi mwenye ako hapa karibu na mimi ili aweze kunisaidia. Saizi nikisema mwenye anasema tuangalie ground, nikimtafuta shosho yangu akiwa amegonjeka, siwezi mpata juu yeye hayuko karibu na ground. So nitagojea huyu kiongozi mwenye yuko hapa karibu na mimi ndiye ataweza kunisaidia. So anaelewa ground kuliko wenye wanasema wanaielewa.
Susan Njeri Gichuhi, mimi ni mkaaji wa Nyandarua County. Mimi wa kwanza ni kushukuru serikali ya William Ruto na Gachagua. Tunawashukuru sana sisi kama JZ mambo yenye tuliwapea watutengenezee. Tunataka watutengenezee haraka haraka.
Na hiyo kazi ya kazi mitaani irudishwe tufanye kazi. Sisi kama vijana hatukuwa tunagoma ati juu ni venye tumekaa idle, hakuna kazi, serikali itupe kazi. Na wenye wako huku kuanzia juu mpaka chini kama Faith huwa anaangalia wana youth sana, ndiye anatukumbukaga sana. Waongee na serikali kutoka MCA kuenda juu, waongee turudishiwe kazi ya kazi mitaani. Sisi hatutaki vita kama Jay-Z. Sisi tunataka watufanyie kazi, ndio hata kama sisi kama Jay-Z tupate kazi ya kufanya.
Mimi kwa majina mimi naitwa Jeremiah Kariuki, mimi ni mkaazi ya hapa Nyandarua County. Kwanza ningetaka kusema wale wako kwa ngazi ya juu viongozi waheshimu wale viongozi tulichagua hapa mashinani, sababu hapa hawa tuko na hawa mashinani, hawa ndio tuko na hawa. Tukipata shida tunawaita na wapatio heshima kutoka yule mdogo MCA mpaka yule mkubwa kabisa. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema tupatiane heshima ndio nafasi ya kazi ipatikane, sababu sasa wakianza vita hakuna kazi itafanyika hapa, itakuwa ni vita vita mpaka miaka 5 ifanye nini, iishe. Hatutaki hivyo, tunataka wapatiane heshima kulingana na ngazi ya mtu vile ako. Ningetaka waheshimiane kwanza hawa wenyewe na tusiingiliwe na watu wengine wa kutoka kaunti zingine. Wacha hawa sasa waongeage mambo yao ndio wasuluhishe, ndio mwananchi wa kawaida afaidike na maendeleo.